Nilikuwa nagongewa tayari.
Eh.
So nilipofanya hiyo ngoma hiyo usiku usiku, tukatoka, ndio sasa pia yeye akaenda akagongewa.
Eh. Huh?
Like mtu wangu sasa akagongewa na mtu ambaye niko naye sasa.
Umeelewa?
You know, sijaelewa kitu. But it's interesting.
Hapa.
Hebu rudia. It's interesting. Wala sijaelewa kitu.
Hajaelewa? Haya.
Allow me to me. Sijaelewa kitu.
Before tayari nifanyie ngoma nilikuwa nishagongewa, unaona?
Eh.
After kufanya project kutoka sasa hiyo siku kwenda sasa mtu wangu sasa mwenye nilikuwa naye huyo ambaye alikuwa anagongwa gongwa tu, huyo mwenye sasa nilikuwa naye nikiimba hiyo ngoma, akaenda sasa akagongewa yeye na mtu ambaye niko naye sasa.
Eh. Eh. Umeelewa?
Bado upati wewe, acha wewe.
Ama kwani alikuwa anadate simu tu?
Hapana, si hivyo. Si mtu wangu mimi nikigongwa, ni nani amegongewa? Ni mtu wangu, si ndio? Mi nikigongwa
Eh.
Eh.
ni mtu wangu amegongewa, mtu wangu atasema yeye ndo amegongewa.
Yes. Eh.
Wewe ukigongwa ni mtu wako. For example, we are dating.
Eh,
Mimi Tony sana nimegongewa.
eh.
Eh.
So to assume mimi sasa ndio ni put in that story. Hiyo time ulikuwa na Tony Mwirigi.
Sasa nilikuwa na Tony.
Eh.
Tony, lakini huku bado wasichana wananigongea tu. We unagongwa gongwa, we Tony unagongwa gongwa tu na madem.
Ukiwa na Tony. Eh.
So mi nikaenda nikaimba ngoma Utagongewa kutoka studio.
Eh.
Sasa si Tony ni mtu wangu, lakini sasa hiyo siku pia ndo Tony aligongewa.
Eh.
Aro.
Wewe ulikuwa ushajua kwamba mimi nagongwa gongwa.
Unapata.
Eh,
Nimepata mpaka hapo.
Ehe.
So hiyo siku wewe ukaenda ukagongwa, mimi nikagongewa after video shoot ya gongewa.
eh, eh. Hapo sasa ndio relationship ikaanza.
Ukashikwa.
Nilishikwa ndio.
But what triggered you ndio uone sasa ukafanya hivyo? Ulijua kwamba unagongewa?
Nilikuwa najua tayari nagongewa, so mi tayari macho yangu yalikuwa kwa on to the next one.
Also it is from anger or kulipiza?
Nilifanya kwa sababu nilikuwa nataka, sikuwa nahitaji sababu ya kuifanya, na it is the same person I have until today.
No.